Katika video hii leo nitaanza na elimu kwa mafundi wetu ambao wanatujengea nyumba zetu. Kama utapata kuaminiwa na mteja akakupatia fursa ya kumjengea au kumfanyia roofing, kumpaulia jengo lake la hidden roof, basi unatakiwa kuzingatia haya. Kuta za pembeni zote ambazo zinakutana na bati moja kwa moja, hakikisha umezifunika na bati kama ambavyo inaonekana hapo kwenye video hii hapa. Hii inaleta usalama zaidi kwenye jengo na kufanya jengo lisiweze kuvuja kwa urahisi. Sasa hii hapa ndio suluhisho la yale matatizo yote ambayo yamekuwa yakisababishwa na upauaji mbovu au upauaji mbaya wa majengo ya hidden roof. Hili hapa ni clip ambayo imekuja kwa ajili yenu kwa sababu ni watu ambao pia tunafanya nao kazi kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sambamba na kinakuwa sawia kabisa. Kumbuka tu hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu video nyingi zitakuwa zinakuja huko na mafunzo mengi yatakuwa yanakuja huko. Hapa nimekuletea jengo la guest house lenye jumla ya vyumba 10 vya kulala ndani. Of course hii ni VIP, naweza kusema hivyo kwa sababu hapa ndani kuna, ukiachana tu na vyumba 10 vya kulala ambavyo vyote ni self, pia kuna chumba cha mapokezi, kuna sehemu ya kulia chakula yani dining area iko na nafasi kubwa tu ya kutosha, lakini kuna jiko pamoja na store ambayo inajitegemea. Jiko na store vinajitegemea, hivyo havihusiani na eneo la guest house. Lakini pia kuna chumba maalum kwa ajili ya kufulia nguo na kuhifadhia vitu vingine ambavyo vinatakiwa kutumika katika guest hii hapa. Mpangilio ni superb kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kama utatumia tofali za blocks, basi hapa utatumia jumla tofali 7,000, bati 200 za futi 10 na mbao za kenchi ni 450. Lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma, basi hapa utatumia jumla tofali 24,000. Kumbuka idadi ya tofali ambazo zimetajwa hapo sio tofali ambazo zitahusisha ujenzi wa msingi, kwa sababu ujenzi wa msingi utategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kumbuka ujenzi unaweza ukawa ghali sana au ukawa nafuu sana kutokana na usimamizi ambao utakao kuwa unaufanya wewe mwenyewe. Kama utachagua watu wasimamie ujenzi wako, basi tegemea kupata gharama kubwa kwenye ujenzi wako, lakini kama utachagua kusimamia mwenyewe ujenzi wako, basi tegemea kupata unafuu zaidi kwenye ujenzi wa jengo lako hilo hapo. Juu ya mpangilio ni superb kabisa, na jengo hili linategemeana na kiwanja chako kitakuwa vipi. Unaweza ukatengeneza namna ya watu kuingia kwa kadri kiwanja chako kitakavyokuwa, lakini hili jengo liko wazi katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya mbele ya jengo ambapo kuna mlango wa kuingia ndani. Sehemu ya pili ni sehemu ya ubavu upande wa kushoto ambapo kuna mlango wa kuingia ndani, lakini mlango huu lazima upite jikoni. Sasa huku huwezi ukapita kama wewe sio mhusika wa guest house hii, kwa maana ya kwamba wewe sio mhusika wa jikoni. Sawa. Sehemu ya tatu iko upande wa nyuma wa jengo, na nafikiri ni sehemu ya tatu na ya nne ambazo zinatazamana. Zote ni sehemu ambazo ni namna ya wewe kuweza kuingia katika jengo hili hapa. Kwa hiyo juu ya namna ambavyo hewa zinaingia na nini, of course jengo liko wazi sana. Lakini pia ukiangalia mpangilio wa vyumba umeweza kupangilika vizuri, kutengeneza hadhi na pia partition ambayo haitafanya eneo moja liwe na idadi kubwa ya watu. Kumbuka kama kutoka kuna reli na vyumba viwe kushoto na kulia, kutafanya corridor iweze kuwa na watu wengi sana, lakini katika mpangilio uliowekwa kwenye hili jengo kutafanya watu wasiweze kuingiliana sana na corridor isije kuwa na watu wengi sana. Yaani mpishano wa watu hautakuwa mkubwa katika korido zake. Hii inatengeneza umaalum zaidi, na kama mtu atakuwa amelipia guest house kwa ajili ya kupata utulivu, basi alichokuwa amekilipia atakuja kukipata kwa asilimia zote 100. Sawa. Hili jengo unaweza ukalijenga ili uweze kuenjoy sasa kupata nafasi zaidi, at least kiwanja chako kiwe kina upana wa mita 25 na urefu wa mita 25, japo katika kiwanja chenye upana wa mita 21 na urefu wa mita 25 jengo hili linakaa na hakutakuwa na changamoto yoyote, vitu vyote vitakuwepo ambavyo unahisi vinatakiwa kuwepo katika jengo la kawaida. Lakini kama itakuwa ni 25 kwa 25, ina maana nafasi itazidi kuongezeka zaidi na wewe uweze kuwa na matumizi zaidi ya eneo lako, kuwafanya wote watakaokuwa wanakuja hapa wasihisi kubanwa kwa namna yoyote ile pale. Sawa, hiyo ni namna ambavyo unatakiwa kuwa na kiwanja. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinawekwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo kama unatumia mtandao wako wa kijamii, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, TikTok, Instagram, wewe andika tu Makazi Mpanda, utapata muda wa kutazama ramani nyingi sana huko. Na hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa hili jengo kama litakamilika. Na huu ndio unyama au huu ndio Na sababu kuu ambayo inakushawishi wewe kujenga kwa kutumia ramani, kwa sababu utakuwa unajua ni nini ambacho unaenda kukijenga, ni nini ambacho kitatokea baada ya ujenzi wako kukamilika. Hili uwezo ukalipata kama utajenga kwa kubuni tu au utamkabidhi fundi aweze kubuni tu na kujenga, kwa sababu kama utafanya hivyo huenda matokeo yakakufurahisha au yasikufurahisha, na kama hayatakufurahisha basi hiyo itahesabika kama hasara kwako, kwa sababu ujenzi ni uwekezaji ambao ni ngumu sana kurekebisha bila kutumia pesa. Kwa hiyo ni lazima utalazimika kuvunja, kujenga upya, kitu ambacho kitakugharimu sana. Lakini kama utatumia ramani, ina maana utakuwa unajua ni nini ambacho kinachoenda kutokea. Lakini hata fundi ambaye utakayempa kazi hatakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu kila kitu atakuwa anapatiwa maelezo yake kupitia ramani ambayo atakuwa anaifanyia kazi. Hii ni guest house, nikukumbushe tena, ni jumla ya vyumba 10 vya kulala, vyote ni self. Kuna jiko, kuna store, jiko na store yake, lakini pia kuna dining area, eneo la kulia chakula. Lakini pia kutokana na huduma ambazo zinatolewa katika guest house za namna hii hapa, pia huduma ya chakula inaweza ikawa supplied au ikasambazwa pia vyumbani kwa wale ambao watakuwa wamepumzika vyumbani na hawawezi kuja katika eneo la dining area. Sawa, of course guest kama hizi ndizo ambazo zinahitajika na kila mtu anahitaji au ndoto yake ni kupumzika katika guest house za namna hii hapa. Kila kitu kiwepo, ili atakapokuwa akihitaji jambo basi anakuwa analipata kwa wakati, anapotaka utulivu basi utulivu huo anaupata kwa wakati. Hakutakuwa na ulazima wewe kuweza kutoka kwenda sehemu nyingine kutafuta chakula ikiwa tayari katika guest house yake vyote hivyo vipo. Nikukumbushe tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote tunaandaa kwa mujibu wa mahitaji yako. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutupatia mahitaji yako tukaandaa ramani vile vile unavyohitaji na kulingana na mawazo yako aidha au vile ambavyo tunafikiria kutokana na eneo lako lilivyo, na eneo ambalo unaenda kujenga of course, kwa sababu kama unaenda kujenga maeneo ambayo ni uswazi sana, itabidi tuzingatie hilo ili tusije tukatengeneza kitu ambacho watu wakakiogopa wasiingie hapo, na kama hawataingia hapo, ina maana biashara napo haitakuwa nzuri of course. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.